Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, si mwingine huyo ni Chaupole 121. Time hii nipo na moja kati ya mavixen ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, so napata mawili matatu kutoka kwake Loveness Paula. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa Mishes naye na kama kawaida.
Kama kawa.
By the way, unaendelea kushine kila leo, tupe siri ya mafanikio.
Nagharamiwa.
Okay. Gharama kama zote zinadondoka.
Eh.
Kwanza kabla ya yote natamani kujua pia kwa siku ya leo labda outfit zimekaaje, upande wa bei. Kwa haraka haraka unaweza kuwa umevalia kiasi cha shilingi ngapi?
Ni bei poa tu 50,000 cha juu.
Yeah.
Cha chini 30, kiatu 15,000.
Right. Okay.
Yeah.
Tukipiga 30, tukipiga 50, 30, 15,000 ni kama 95 fulani hivi. Ah, unyama sana. Sawa. Kwanza natamani nisikie mawili matatu kuhusiana na kazi ambayo unaifanya ya video vixen, okay? Back days bwana, uliwahi kuhusishwa kwenye mahusiano tofauti tofauti na baadhi ya watu wakaanza kuelewa tofauti, wakiamini kuwa kila mwanamke anayejihusisha na kazi ya uvixen basi huyo ni mdangaji. Sawa? Kwa watu ambao wana imani hiyo, wewe una lipi la kuambia?
Unajua mtu huwezi ukambadilisha mtu. Kwa hiyo wenyewe kama anafikiria hivyo afikirie, maana hata mimi mwenyewe kabla sijaingia Vixen nilivyokuwa naona wenzangu na mimi nilikuwa naongea hivyo hivyo tu. Ila kwa sasa hivi mimi najijua mimi mwenyewe najiamini, hata waongee ni poa tu.
Okay.
Yeah.
Haikusumbui?
Hapana.
Hawakushtui? Haikupi pressure?
Wala.
Au sio? Sawa. Na marafiki zako ambao ni washikaji zako labda watu wako wa karibu wana comment gani sana kwako kuhusiana na kazi yako?
Wale pale wanaona tu niko vizuri.
Okay.
Niko vizuri sana tu.
Right.
Hawana shida na mimi.
Okay. Tukiachana na Bembe Cute, kwa mtazamo wako, ipi kazi nyingine ambayo uliona hii hapa niliifanya kwa ubora na ikanipa jina, ikanipa ukubwa mtaani?
Kazi nyingi tu.
Tukiachana na Bembe Cute, tupe jina lingine, kazi nyingine yoyote ile ambayo uliona humu nilitisha na iliniheshimisha, ikanipa connection, ikanipa hela.
Sema tu sikumbuki.
Okay.
Ila kazi ni nyingi tu.
Msanii yupi ambaye ukiingia naye location unajifeel proud, unajisikia da najivunia sana ikiwa shooting na msanii fulani na najisikia nipo huru na enjoy vitu kama hivyo?
Nyago.
Nyago. Kwa nini Nyago tu?
Kwani umeongeaje hapo? Nikiwa na location waga nipo huru tu.
Okay.
Niko vizuri.
Yeah.
Tofauti na wengine.
Right. Okay. Na ni utofauti upi labda ambao wago unauona sana kwa huyo msanii na wasanii wengine ambao ushafanikiwa kufanya nao kazi?
Unajua kuna wasanii wengine hawachekagi na mavixen, lakini Nyago yuko vizuri na watu wote tu.
Okay.
Ndio maana waga nipo vizuri nikiwa na location.
Right. Na kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa Nyago amekaa kinafiki sana. Ni mtu ambaye hata mkienda location mkifanikiwa kufanya kazi anaweza kukwambia kuwa nitakulipa 50,000, lakini baada ya kazi anakuja na kulipa 20,000. Hii pia unaiongeleaje?
Hawa wampendi Nyago.
Hawampendi Nyago. Okay.
Mimi kwangu naona yuko vizuri, wagana nilipa vizuri, kila kitu kiko fresh tu.
Okay. Hawampendi bali ni unafiki wao. Au tuseme hao wanaosema hayo ndo wanafiki. Au sio? Poa. Tunajua kuwa kwa mwaka huu 2025 kwa upande wa wasanii kila msanii ni mwaka ambao ameupania sana. Kwa upande wenu ninyi ma Vixen, vipi? Kuna ushindani ambao unajaribu kuuona kwa mwaka huu?
Ushindani upo, maana pale upo.
Yeah, upo. Maana pale
Hawa hujanipigia kura mimi. Nikuulize.
Okay.
Kwa pale vile sijui kama mimi ndo nitapewa hiyo kura, sijui.
Okay.
Kwa hapo ushindani upo.
Yeah. Okay. Kwa wale ambao umeshindwanishwa nao kwenye tuzo za records, okay, 2024, unaona ni sahihi wewe kushindanishwa nao?
Mimi naona sio sahihi.
Okay. Kwa nini sio sahihi?
Maana pale kuna Maslay Queen na mavixen ambaye ni sisi hapa.
Okay.
Kwa hapo mimi sijapenda kweli. Ila ni hivyo, tutapambana tu hivyo hivyo.
Right. Sawa, na tumekuwa tukiwaona ma vixen wengi sana wanaanza kama vixen and then baada ya hapo wanatoka kwenye vixen wanakuwa wasanii wa kike, wanaanza kufanya mziki, vitu kama hivyo. Labda kwa upande wako tutegemee one day utaingia studio na kufanya kazi kuimba, yani
Inawezekana lakini sio sasa hivi.
sio sasa hivi. Lakini ndoto yako kuja kuwa msanii au ndoto yako ni kuwa video vixen mzuri sana?
Mimi yani ndoto yangu mimi ni kuwa video vixen mkubwa zaidi ya hapa yani. Sipendagi usanii, labda ikitokea.
Yeah. Okay. Sawa, na tunaelewa kuwa tarehe 14 bwana, kuna kumbi zaidi ya tatu hivi ambazo kutachimbika mwezi wa pili huo, siku ya wapendanao duniani, Valentine's Day. Okay? Siku hiyo bwana, kuna kumbi tatu, watu wamechukua ukumbi huku, watu wamekodi mapati nini vitu kama hivyo, na tuelewa kuwa wasanii, ukiongelea wasanii kuna waimbaji, ma video vixen nini, wasanii ni watu wengi sana, okay? Mna vipengele vingi sana. Wewe ni msanii pia, sawa? Na tarehe hiyo tarehe 14 tunatamani tujue kidogo, sawa? Kwanza upo kwenye mahusiano ya kimapenzi? Upo na nani?
Mtamuona tu siku ya Valentine.
Tarehe 14 tutamuona shemeji.
Mtamuona.
Kweli? Sawa. Lakini tumjue hata kwa jina, anaitwa nani?
Anaitwa Rhino.
Rhino. Rhino? Yupi?
Ah, sio wa humu, ni wa Marekani.
Okay. Sio wa hapa. Sasa kwa nini wa hapa mnatuacha sana?
Namba chafu hizo bana.
Au sio? Wale wana maokoto, wana mawe. Lakini mimi nitakupa iPhone 16.
Hapana, hiyo haitoshi.
Haitoshi.
Napewa vingi na mtu wangu.
Au sio? Poa. Rhino ambaye namjua wa Mamtoni ni mshikaji fulani hivi, ni msanii na anaimba. Ndo huyu huyu au kuna Rhino mwingine tofauti na huyu?
Ndo huyo huyo hivyo.
Okay, ndo huyu huyu. Kweli upo naye kwenye mahusiano?
Kweli ni mtu wangu, mbona muda tu.
Okay. Kuna wale ambao hawajawahi kuamini mahusiano ya mbali kwa mbali, sawa? Wewe umewezaje kuishi na mtu kwenye mahusiano ingalikuwa wewe upo Afrika, yeye yupo Marekani, na mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Ni muda mrefu. Muda mrefu tu.
Okay.
Mbona ni poa tu hayo mahusiano ya hivyo. Mimi sipendagi mahusiano ya watu wa kempo, hapana. Mtu wangu yupo Marekani. Tunaliziana kwa kila kitu tu. Ni poa.
Okay. Sawa, lakini tukirudi nyuma kidogo, hii tunasemaga ni nyuma ya pazia. Rhino bwana, kuna kama ni huyu ambaye mimi namjua, najua mshikaji ana wake wawili, sio mke mmoja, ana wake wawili. Wewe unawezaje kutuambia kuwa ni mtu wako na hiyo tarehe 14 umepania utatoka naye Valentine's kwenye ukumbi wowote ambao mtajisikia kwenda?
Wake. Wake anao wawili, lakini mimi nilianza mahusiano naye kabla hajawa nao wake wawili.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu wake wa muda mrefu na mpaka sasa hivi bado tupo naye na tunapendana kila kitu. Na hiyo tarehe 11, 14, 14 nipo naye.
14 ya upo naye.
Najiamini sana nipo naye.
Okay. Nini kinakuaminisha zaidi? Kwa kuwa yule ana wake wawili tayari, na inakuwaje atoke na wewe wakati wake zake wapo ndani? Lazima atoke na wake zake.
Najiamini sana kwa sababu tunapendana.
Okay.
Ni mahusiano tu pale. Pengine hawapendi wake zake, ananipenda mimi.
Right. Sasa kama sawa, kama mnapendana, kwa nini akakuacha wewe akaenda kuwaoa wale wake zake wawili?
Ilitokea tu. Nilikuwa bado sikuwa tayari kuolewa.
Okay.
Na mimi ndo nimemruhusu akawaoe wale kwa sababu mimi ndo namuendesha kila kitu.
Okay. Wewe ndo ulimruhusu?
Mimi ndo nilimruhusu na wale wanaishi pale kwa sababu yangu mimi.
Okay. Ukiamua waondoke?
Yaani nikisema eti hapa lazima eti viishe, wanaachana mbona?
Yeah. Dakika o.
Dakika moja tu.
Mchezo umeisha.
Unakuwa umeisha.
Inatakiwa huyo mganga ambaye ulienda kwake unipeleke na mimi.
Hamna, mimi sijaenda kwa waganga. Hapana.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa moyo wake umeuteka vilivyo?
Mimi ni mzuri.
Okay.
Nastahili kila kitu.
Yeah.
Yaani nawashinda wote wale.
Okay.
Hamna watu pale.
Okay. Wanakutazama lakini kupitia Alobo Vibes TV.
Wajue tu kwamba mimi ndo chimama ambaye nasababisha wakae pale.
Right.
Na kama napewa mia mia ni mimi.
Okay. Lazima wakuwekee heshima fulani.
Waniheshimu.
Wao wanakulinda linda nini? Siku ukiamua kuwatimua pale.
Maana mimi pale wakae kwa kuyumba tu.
Okay.
Wao wanajua kwamba leo au kesho tunaweza tukaondoka hapa.
Sawa. Tukiachana kwa sababu mshikaji mimi najua ana wake wawili, sawa? Kwa unavyomtazama au lifestyle yenu mnavyoishi, wewe upo Afrika, yeye yupo kule. Je, kwa kule huna imani kama na bebe zingine ambazo anatamba nazo pande ule?
Hawezi kuwa na bebi zingine kule. Maana mimi nimemshika, nimemfinya kila sehemu, hawezi kutoka kwangu.
Sio Rhino naimjua mimi.
Ndio huyo huyo.
Kweli Rhino karogeka.
Kawaida.
Sawa, na umetuambia kuwa tarehe 14 hiyo tutegemee kuwaoneni mkitimba pamoja kwenye ukumbi wowote ambao mtajisikia kwenda kuhave fun siku hiyo, sawa? Na labda tutie neno lolote kupitia Alobo Vibes TV.
Kuhusiana na tarehe hiyo 14, wewe na Rhino itakuwaje?
Yaani wenyewe wakae tu, yani wakae wakisubiri tu hiyo siku itokee.
Yeah. Au sio? Hiyo tarehe 14 hiyo.
Maana itakuwa ni moto, yani pale ni moto.
Loveness na Rhino. Moto utawaka.
Moto utawaka tena sio mdogo.
Au sio? Basi watu wakae kaa watu. Lakini mimi napendaga niwe upande fulani na upande mwingine. Itanibidi nitoke hapa nikaongee kwanza na wake zake tuwasikilize waongee neno lolote. Upo ready?
Tena uambie hata leo hivi mimi siogopi. Siwezi kuogopa maana pale wanaishi kwa sababu yangu mimi.
Okay.
Yaani wajue tu hilo. Ukitaka ukawaulize tu hamna shida.
Au sio?
Mimi nipo na mume wangu. Maana yule ni wa muda mrefu tu. Sema tu kwa sababu wale wanaishi tu kwa sababu si walioana, lakini mambo yote yapo kwangu.
Au sio? Wewe ndo na mamlaka yote.
Kila kitu ni mimi.
Ududu. Mimi niseme asante sana kwa time yako bwana.
Asante.
Nakupenda sana wamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Behind the camera yupo Chaupole 121 Alobo Vibes TV, naitwa Mwanambuka _255.